Kuwepo na niliendelea kufanya maandalizi yangu.
Mm. Mm.
Hizi mambo zinahitaji utulivu, zinahitaji muda, zinahitaji pesa.
Mm. Oh yes.
Hauwezi tu ukainuka tu ukaanza kufanya.
Mm. Ndio.
Kumbuka ile nilifanyia kanisani, lakini the more unafanya kitu, ukifanya cha kwanza kanisani, at least cha pili
Mm. Mm.
uongeze hatua upige hatua moja kidogo.
Mm. Kweli.
Na maandalizi ya kupiga hatua moja sio kawaida, ni lazima ujiandae.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo nimekuwa hicho kipindi chote nilikuwa kwenye hiyo mikakati.
Mm. Sawa sawa.
Ya, lakini the jinsi tunavyoendelea hivi nahisi nitafanya.
Mm. Mm. Okay.
Tayari nimeshaanza tangu kipindi hicho, niko kwenye mikakati, ingawa ni taratibu taratibu.
Mm. Mm. Mm.
Namwamini Mungu atafanya.
Okay. Sawa, na kuhusiana na live recording ya Pendo Kihaile tuitarajie?
Yeah.
Na vipi baada ya Kwa Neema, umejipa muda gani kuachia kazi nyingine?
Baada ya hapa nadhani ni ibada sasa.
Okay, ibada live.
Ibada live.
Okay, sawa sawa.
Jamani, mimi napenda kuabudu.
Kabisa. Sawa, sasa bana, huwezi kuondoka hivi hivi ndani ya Church Breakfast bila kutupa voko yako, kwa maana ya wimbo huu mpya. Uimbe na mtazamaji hapa. Aisikie voko yako kwanza kwamba jamani kuna wimbo mpya pale YouTube, tupe kidogo, tupe kipande kidogo. Mm.
Maana ni kwa neema tu ninaishi, kwa neema tu ninasimama, hivi nilivyo mi ni neema.
Sio neema dada yako.
Tena ni kwa neema tu naendelea, kwa neema tu tafika kule.
Yes.
Hivi nilivyo mi ni neema.
Woo! Sio neema mama yako, neema ya Mungu. Mtu anaweza sema ulivyo ulivyo leo neema.
Kama Bwana ungelikuwa mwanadamu, mimi nisingelikuwa hivi nilivyo. Umenifadhili nisiye stahili,
Du, hatari.
moyo wangu wakutukuza.
Woo, amazing sana. Sasa bwana, pale kwenye YouTube channel yake ukiingia, unaupata wimbo wote mzuri sana kama ulivyosikia sauti yake. Ana sauti, unajua sauti ipo hapa kwa Pendo Kihaile, na Paul Clement pia ameweza kumshirikisha humo ndani.
Wanizunguka, ninaishi kwa ninasimama hivi nilivyo mimi ni neema,
Amefanya vizuri. Kwa Paul ulimpa maneno ama ulimpa uhuru wa kuimba?
Nadhani nimesema mwanzo wimbo nilikuwa tayari nisharekodi wote, kwa hiyo kuna hizo pata hizoimba nilitoa sauti yangu, akaweka sauti yake.
Umeuimba wote. Kwa Okay. Nikafikiri labda umempa hiyo part lakini akaweka maneno mapya.